Aliyewahi kuwa askofu wa awamu ya tatu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Kaskazini, Dr. Martin F. Shao amefariki dunia. Taarifa iliyotolewa hii leo Agosti 25 mwaka 2025 na uongozi wa KKKT Dayosisi ya Kaskazini kupitia Katibu Mkuu Mhandisi Zebadiah Moshi imeeleza kuwa Baba Askofu mstaafu Dr. Martin Shao amefariki katika hospitali ya rufaa ya KCMC tarehe 25 Agosti mwaka 2025 majira ya asubuhi. Taarifa hiyo imeeleza kuwa uongozi wa dayosisi hiyo ukishirikiana na familia wanafanya maandalizi ya mazishi na mipango ya mazishi ikikamilika, waumini na wananchi watajulishwa. Dr. Martin Shao alikuwa askofu wa awamu ya tatu wa dayosisi hiyo ya Kaskazini tangu mwaka 2004 alipochaguliwa kumrithi mtangulizi wake Askofu Dr. Erasto Kweka ambaye sasa ni marehemu. Alitunukiwa shahada ya heshima ya udaktari wa falsafa na chuo kikuu cha Midland Lutheran College cha Marekani kutokana na uongozi wake uliotukuka na utumishi wa muda mrefu katika huduma za dini. Itakumbukwa kuwa hayati Askofu Dr. Martin Shao alikuwa mkurugenzi wa taasisi ya Martin Shao, ambapo taasisi hiyo ilikuwa inalenga kusaidia yatima na wahitaji wengine waweze kufikia malengo yao ya kielimu kwa kutoa udhamini kwa wanafunzi kulipa ada na gharama mbalimbali za masomo pamoja na kutoa misaada kwa wagonjwa moyo ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakikosa fursa za matibabu kutokana na uwezo mdogo wa kiuchumi wa kugharamia usafiri na huduma nyingine muhimu wanapotakiwa kwenda kutibiwa nje ya nchi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.